Ndio wana dampo the best kuliko yote Tanzania. Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
Yaani nawachokoza tu ili mradi nini? Muone. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
BMG pamoja daima.
Moja kati ya madampo ya kisasa kabisa nchini Tanzania ambayo yamejengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na dampo hili la Buhongwa jijini Mwanza. Zaidi ya shilingi bilioni 9 za Kitanzania zimewekwa hapa na halmashauri ya jiji la Mwanza inanufaika sasa kwa kuweka hapa uchafu na kuuteketeza kwa njia bora kabisa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo anafika hapa na kupongeza juhudi kubwa ambazo zimefanyika hapa. Mimi ni GB Pazo George Binagi na hii ni BMG TV. Karibu kutazama kile ambacho Waziri Jafo amekizungumza.
Nikupongeze mkurugenzi na timu yako kukamilisha nini hii kazi. Kwanza niwapongeze. Kwa sababu nimekuja kuangalia hapa. Nimekuja kuangalia. Kwa hiyo hapa mmemaliza, niwapongeze. Agizo langu ni matumizi ya haya madampo. Ndio maana nikasema huyu jamaa anafanya show kwa sababu mimi ni waziri nimekuja. Sawa? Kwa sababu mimi sipendagi nini? Maigizo. Nimeenda Kigoma Ujiji nilikuta dampo limetelekezwa. Sehemu zingine lakini Ujiji nilikuta dampo lifanye limetelekezwa.
Imetelekezwa.
Wakati tumeinvest fedha. Sasa hapa tumetengeneza dampo kubwa zaidi. Sasa ninyi wasimamizi, hakikisheni kwamba uchafu wote unaotaka jiji la Mwanza lazima uingie hapa. Hii likitumika vizuri, hata hii harufu utakuta nini?
Haipo.
Haipo. Hii harufu sasa hivi ni kwa sababu hili dampo halijaanza kufanya kazi. Dampo hili chips kuku unakula hakuna harufu.
Ni kweli kabisa.
Lakini hapo umesikia kuna hii smell kwa sababu kuna disposal ya waste katika maeneo ambayo sio nini? Sio sahihi. Ndio hii maana ya harufu. Kwa sababu madampo yote nikitembelea hukuti hizi harufu. Ni kwa sababu bado uchafu unafanyaje? Unatupa tu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwa sababu ndio kwa ninaanza kulitumia. Hakikisheni matumizi sahihi ya dampo. Hakikisheni uchafu wote unaenda dampo, lazima uende wapi?
Damu.
Dampo. Lakini najua kuna scavengers, sawa?
Eh.
Wanaochukua zile chupa nini wanaenda kufanya biashara zao. Ila jambo hilo lisihusishe na uharibifu wa nini? Wa miundombinu. Kuna maeneo mengine, kwa mfano kule unaona kuna treatment pond ile pale. Kuna watu wengine zingine wanachukua vyuma kama chuma chakavu.
Eh.
Hilo ni moja. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba management ya dampo inabaki kuwa nini? Sahihi. Kitu kingine, tumetengeneza mfumo kwa ajili ya kuhakikisha, umeona kule ile ni wetland.
Ndio.
Sawa? Maji yanafaje? Yanapita. Kwa hiyo yule nani afisa mazingira wa hapa ni nani anasimamia?
Yuko hapo, huyo hapo.
Wewe kazi yako kubwa lazima uhakikishe management ya dampo inakuwa kubwa zaidi. Kwa sababu ukiruhusu maji ya sumu yakitoka hapa yakitiririka kwenda sehemu nyingine, unasababisha jambo lingine tofauti. Lakini madampo haya yametengenezwa kwa kuhakikisha hilo jambo linakuwa halipo. Ndio maana mna kisima maalum kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwa wakati mwingine kufanya testing, lakini mna treatment pond ile kuhakikisha maji yote machafu yanaingia katika pipe chini, yanaenda mpaka kule. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi kuendelea kusimamia vizuri dampo. Otherwise niwapongeze, dampo yenu mmekamilisha. Sawa?
Nashukuru, nashukuru mheshimiwa Waziri.
Lakini ile timu msichoke kutembea kwa wenzenu wengine mkaendelea kujifunza. Sawa?
Sawa.
Naomba niwaambie sasa Tanga, sawa, Tanga ndio wana dampo the best kuliko yote Tanzania. Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
Yaani nawachokoza tu ili mradi nini? Muone. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Yako mazuri. Nyie hapa Mwanza mmefanya vizuri. Lakini Tanga wana the best. Sasa msishindwe kujifunza kwa wenzenu. Ninachotaka huu mradi uwe sustainable. Dampo hili garanti yake si chini ya miaka 15 na kuendelea. Sawa?
Ni kweli.
Kwa hiyo ukiangalia kama unaona kama ni kitu kidogo, lakini the way teknolojia yake ilivyokuwa, kila nani uchafu unakuja unakuwa compacted, unafukiwa kwa siku. Huoni biashara nyingine yoyote kwa siku hiyo.
Yoyote.
Tuendelee kufanya matumizi mazuri ya hili dampo. Kwa hiyo mimi niwatake tu, nimekuja kuangalia, nataka good management ya nini? Ya dampo. Tusimamie vizuri, na nyewe hasa watu wa site simamieni vizuri. Kitu kingine, swala la mitambo. Mitambo hii ni very expensive. Nilikuta sehemu fulani nikakuta mitambo imetelekezwa kule Ujiji. Maana Ujiji sasa ndio alifanya mambo nini ya hovyo kuliko wote. Hii mitambo hakikisheni inasimamiwa vizuri. Na msifanye masiara yoyote katika nini swala la mitambo. Kwa sababu mitambo najua mkurugenzi anaweza kusema hapa kama linapata hitilafu, maintenance yake ni gharama kubwa mpaka unachanganyikiwa.
Kweli.
Kwa hiyo matumizi sahihi ya mitambo ni jambo la msingi sana kwa ajili kwamba project iwe sustainable. Lakini utaratibu wa kuleta nani? Watu wanalipia takataka ba.
Analipia.
Ndio maana mna mizani. Sasa hiyo kama mnalipia hapa ni nini? Ni service.
Lazima muhakikishe wale wanaoleta nani, utaratibu wa malipo unaenda vizuri. Otherwise kama watu wanalipa alafu ile fedha haikusanywi vizuri, nitategemea mkurugenzi baadaye atumie vyanzo vingine kwa ajili ya kuservice shughuli ya nini za dampo. Mtajikuta dampo siku nyingine lina collapse, halijiendeshi. Kumbe hii ni sehemu ya huduma, watu waendelee kupata huduma, ila kinachokusanywa lazima kikusanywe vizuri, ili mradi kuendelee kuhakikisha maintenance ya hili dampo linaenda vizuri kama unavyokusudia. Sitarajii dampo hili baada ya mwaka mmoja unakuja hapa unakuta nini, matakataka yamejazana, unaambiwa dampo halifanyi kazi ni kwa sababu si mtambo umefanyaje, si kitu gani, hiyo sitarajii. Lakini otherwise mkuu wa mkoa, mimi niwapongeze, hii kazi nzuri mmefanya vizuri. Lakini kubwa zaidi niwapongeze kuhakikisha mnatumia mapato ya ndani kutengeneza hizi structures zingine, kutengeneza fence na kutengeneza hizi structures zingine. Hili niwapongeze. Mwanza mmefanya vizuri sana sana, hamjadeka. Maana wengine wanafanyaje? Wanadeka kila kitu watengenezee, lakini mwanzo hichi mmefanya nini? Mmefanya vizuri. Otherwise mkuu wa mkoa nimemalizika.
Asante. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuitazama BMG TV. Mimi ni GB Pazo.
BMG pamoja daima.